Mwaka 2020. Chal TV tunakusogezea habari za magazeti kutoka magazeti mbalimbali ya hapa Tanzania. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Michezo ya ligi kuu da sasa kupigwa Uhuru. Ni kwamba kwa sasa michezo mingi ambayo itakuwa ikichezwa katika uwanja wa Mkapa itahamishiwa uwanja wa Uhuru. Mchezaji wa Azam ajiunga na Maccabi Tel Aviv ya Israeli. Apasua korodani akiwa uwanjani. Steven, kilichotokea ni sehemu ya mpira, tunajipanga na mchezo ujao. Baada ya klabu ya Simba kuweza kupoteza katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison, basi kocha wa Simba amesema kwamba kupoteza ni sehemu ya mchezo na ni kitu cha kawaida kabisa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Julio apanga kucheza kombe la dunia. Habari ni kuhusiana na kocha Julio. Simba Sport Club wabadilike. Haya ni maoni ya wachambuzi mbalimbali wa soka. Kaze atetea mipango yake, ataka kasi zaidi. Ni kwamba kocha wa Yanga Kaze amesema kwa sasa anahitaji kasi kali kabisa ndani ya klabu hiyo kwa upande wa wachezaji. Wakati Habari Leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Jamhuri aita 51 kujiandaa AFCON. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo. Barca Real Madrid wana jambo lao leo. Leo kuna mechi kubwa kabisa El Clasico kati ya Barcelona vs Real Madrid. Mechi hii inapigwa saa 11 kamili na matangazo ya mechi hii yatarushwa live ndani ya Chal TV kwa Kiswahili kabisa. Kaze akunwa na Yanga, unaambiwa kocha Kaze amefurahishwa na kiwango cha klabu ya Yanga. Ihefu Mbeya City viwanjani leo. Ihefu na Mbeya City wanaingia viwanjani leo kuendeleza VPL. Prison wakana kuikamia Simba. Ni kwamba Prison anasema kwamba hakuikamia Simba bali ilikuwa ni sehemu tu ya mchezo na akapata ushindi. Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Arteta Ozil atakiwa jilaumu mwenyewe. Simba Sport Club yaweka rekodi mpya bara. Kaze kikubwa ni pointi tatu. Ni kwamba kocha Yanga amesema kwa sasa nia yake kubwa ni kupata pointi tatu na sio kuwa na magoli mengi. Kocha huyu afunguka. Wachezaji Yanga sasa hawaogopi mpira. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Arteta ampongeza Mesut Ozil. Ni kwamba kwa sasa mambo ni safi kabisa kati ya kocha wa Arsenal Arteta na mchezaji wake Mesut Ozil. Kaze haumizwi kichwa, mabao kiduchu Yanga. Ni kwamba kocha wa Yanga Kaze amesema kwamba yeye haimshtui kupata magoli machache kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Yeye anachokihitaji zaidi ni pointi tatu muhimu. Steven ataka astafutwe mchawi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Adama Traore asumbua vigogo Ulaya, waache wauane. Silva Cavani jino kwa jino Old Trafford. Siku ya leo kuna big match kati ya Manchester United vs Chelsea, moja ya mechi kubwa kabisa pale EPL. Na matangazo ya mechi hii yatarushwa live hapa pa Chal TV kuanzia saa 1:30. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya mechi hii. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Simba shida ni ajibu Ndemla. VPL leo Jumamosi, Coastal Union vs Gwambina saa 10 kamili jioni. Kaze anzeni kuhesabu, atangaza kuja na mbinu mpya kali. Ni kwamba kwa sasa ni kwamba kocha Kaze anaendelea kukiboresha kikosi cha Yanga ili kuhakikisha kikosi hicho kinafanya vizuri kabisa ndani ya VPL. Aliwafunga Simba amtaja Onyango. Pasi mkaa ukiokoa lazima ujifunge. Habari hizi zote ni kuhusiana na kocha Kaze. Wakati mechi inayofuata kwa Yanga ni KMC vs Yanga. Mechi inapigwa Jumapili uwanja wa CCM Kirumba saa 10 kamili jioni, na matangazo ya mechi yatakuwa live hapa pa Chal TV. Wakati ligi kuu Tanzania bara top 10 kama kawaida, Azam anaongoza, Yanga anashika nafasi ya pili, Simba anashika nafasi ya tatu, Biashara United inashika nafasi ya nne, wakati Dodoma Jiji inashika nafasi ya tano, KMC nafasi ya sita, Polisi Tanzania nafasi ya saba, Tanzania Prison nafasi ya nane, wakati Namungo anashika nafasi ya tisa na Ruvu Shooting anashika nafasi ya 10. Hawa ndo waliitesa Simba Sport Club. Kashasha achambua maana halisi ya kikosi kipana. Habari inapatikana ukurasa wa 10 wa gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti. Big mechi Barcelona vs Madrid. Siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa kati ya Barcelona vs Madrid, inapendwa kuitwa kwa jina la El Clasico. Mechi hii inachezwa leo Jumamosi saa 11 kamili jioni. Matangazo ya mechi hii yatarushwa hapa pa Chal TV kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili. Wakati Premier League big match, kuna mechi kati ya Manchester United vs Chelsea. Pia matangazo ya mechi hii yatarushwa live hapa pa Chal TV kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili kuanzia saa 1:30 usiku. Pia saa 4 kamili usiku kuna mechi kati ya Liverpool vs Sheffield United. Pia matangazo ya mechi hii yatarushwa live ndani ya channel yako nzuri kabisa ya Chal TV. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. Giggs Telesi chaguo sahihi Man United. Carlinhos mguu sawa pointi 9. Mawili mapya Yanga ya Kaze atamba na hesabu siku kuwalambisha watu mchanga kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Basi kocha Kaze amesema kwa sasa anajipanga vizuri kabisa ili kuhakikisha kikosi chake anaweza kupata ushindi dhidi ya klabu ya Simba. Billnass Simba akijitahidi sana sare. Habari hii ni kuhusiana na msanii Billnass ambaye ameweza kufungua kuhusiana na klabu ya Simba. Zawadi Misi utalii aliendesha baiskeli da Butiama. Steven ati Chama hapana. Habari hii ni kuhusiana na kocha Steven, kocha wa Simba. El Clasico leo kuna big match kati ya Barcelona vs Madrid. Tukimaliza na gazeti lako pendwa kabisa la Champion, kuna habari zifuatazo. Kaze huyu Faridi nyie acheni. Kaze mbona bado mtafurahi sana Yanga. Kaze mbona bado mtafurahi sana Yanga. Habari hii ni kuhusiana na kocha Kaze ambaye amesema kwa sasa Yanga wategemee furaha tu. GZM yawamwagia mamilioni mastaa Yanga. Jeshi laifuata KMC kibabe. Carlinhos ndani. Pasi za Yanga kwenye mchezo wa Yanga vs Polisi Tanzania juma zilikuwa pasi 424, zilizofika zilikuwa ni 334, wakati zilizopotea zilikuwa 90. Wakati ukisoma zaidi naambia mishahara ya makocha Bongo gumzo, wakati kocha Steven anapokea milioni 20, kocha wa Azam anapokea milioni 20 na kocha wa Yanga Kaze anapokea milioni 18. Hofu ya tanda majeruhi Simba. Steven atoa neno, awataja Kagere, Boko. Na kwa sasa ni kwamba wachezaji zaidi ya watano wa klabu ya Simba ni majeruhi, na wachezaji hawa ni Kagere, Mugalu, Boko, Kapombe. Mwamnyeto ampoteza mazima Onyango. Ni kwamba beki wa Yanga Mwamnyeto amempoteza mazima kabisa beki wa Simba pale Onyango. Kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification ili usipitwe na habari zote za kimichezo kutoka hapa Chal TV. Asante na karibu tena.